Na kocha wake wa zamani Florent Ibenge katika klabu ya RS Berkane. Hizi Wakongomani sasa hivi inaonekana Bongo hapa, wakati ule ilikuwa inaonekana mchezaji hapa akiambiwa anatakiwa AS Vita afa anang'ang'ania Bongo, anaambia wewe nini? TP Mazembe anakutaka huko AS Vita, anang'ang'ania Bongo tu hapa. Sasa hivi wa kule wanakuja huku. Je, mchezaji wetu akitakiwa kule tuna haki ya kumlaumu asikataa kwenda akibaki nyumbani?
Kwenye mpira kuna kuwa na upepo. Yaani kwa sasa hivi ni kwamba kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati hapa inaonekana ligi ya Tanzania imeongeza thamani. Thamani kwa maana kwamba kipato kwa wafanyakazi kwenye tasnia imekuwa kinapatikana kwa kiasi kikubwa, kwa maana mchezaji kutoka nje anaweza akapata malipo ambayo yanaweza akamfanya akaendesha maisha yake vizuri na kuonekana kuna ongezeko tofauti na kule alikotoka. Kwa hiyo kwa wachezaji wa ndani pia wakati mwingine huwa pia mimi nazungumziaga hata kwenye walimu, kuna watu wanasemaga walimu wetu tatizo hawajui lugha, hawafanyi nini, yani ndio hicho kitu wanawaza. Lakini mwalimu wa kwetu kutoka Tanzania ana timu ya kufundisha ya Premier League kwenda kufundisha let's say kama Burundi, sio kitu chepesi. Yani kwa maana kwamba inatakiwa mtu ambaye kweli amewekeza kwenye karia zaidi na sio maisha, kwa maana kwamba kama ni maisha anaweza akayafanya hapa hapa nyumbani na kule Burundi anakwenda ni kwa ajili ya karia. Kwa hiyo hata mchezaji anaweza leo kutakiwa na TP Mazembe akaenda kwa sababu ana ndoto kubwa kwenye karia yake, kwa maana kwamba TP Mazembe ni timu kubwa, inawavutia watu wengi. Kwa hiyo kama utacheza TP Mazembe watu wanaamini kwamba lazima utakuwa ni mchezaji wa kiwango hicho ambacho wao wanataka. Lakini kusema kwa maisha unaweza ukaendelea kubaki hapa, kwa sababu mwisho wa siku unaweza kwenda Mazembe ukawa unapata kidogo kuliko kile ambacho ulikuwa unapata hapa nyumbani. Na kama tunavyojua mpira wa miguu ni kazi ya muda mfupi na familia za wachezaji ni duni. Kwa hiyo utaangalia familia inakusapoti uendelee kutafuta au uendelee kuchukua hichi ambacho unacho na wao uweze kuwasaidia. Kwa wakati mwingine huwa ina A na B, lakini upana wake ni kwamba familia wakati mwingine ndio ina play part kubwa. Kama watu watakuhakikishia wewe endelea kutafuta na sisi tutajitahidi, inawezekana mchezaji akatoka na kwenda kwenye sehemu inayopatikana hela ndogo, lakini akiwaza baada ya miaka miwili kuna hela nyingi. Kama familia inasema sasa utatuua njaa, huwezi kwenda ukaacha watu wanakufa njaa, utabaki unatafuta.
Hivi mpaka sasa hivi hii orodha namba za wachezaji wanaosajiliwa kwenye hizi timu zetu tunasema kwamba zinatengeneza timu au zinaboresha vikosi vyao?
Kuna baadhi wanawezekana wakawa wanatengeneza, baadhi ikawa wanaboresha, lakini pia naona nyingi zinatoka kwenye kuboresha. Sababu kama timu ina wachezaji 8 plus, sidhani kama wanaboresha. Kwa kama unaboresha na wachezaji hao 8 plus, 90% wote wanategemewa ndio waje waanze kusaidia kwenye kikosi cha kwanza.
Wacheze.
Kwa hiyo nadhani sisi kwa msimu huu timu ambazo ziko kwenye maboresho zaidi kuliko, yani zipo kwenye kutengeneza,
Tunaendelea na utaratibu wetu wa kuboresha, wa kutengeneza, sio kuboresha.
wa kutengeneza kuliko kuboresha.
Maana si kila unapofika usajili tunatengeneza timu nyingine kwa ajili ya msimu huo, kufika mwisho wa msimu tunatengeneza timu nyingine kwa ajili ya msimu huo.
Yeah. Na hapa bado hatujamaliza.
Ngoma haijaisha hii.
Haijaisha. Kwa hiyo unaweza kujikuta tunatengeneza timu. Kwa hiyo unaweza kukuta timu nyingi za, imagine kama Polisi wametoa wachezaji 13.
13.
Wao watakwambia wanaboresha, lakini kiuhalisia wanatengeneza timu.
Ya, kwa sababu nusu hiyo.
Na itategemea Luambano. Wakati mwingine kama mchezaji ni sehemu ya first 11 hapo ukiwatoa maanake unaleta kitu kipi? Unaweza ukafanya reformation ya bench kwamba bana bench langu ile halitoshi, lakini si kwa first 11 ambao ukatoa zaidi ya 8 9. Shida ni moja, yani dirisha Tanzania ama sehemu nyingi duniani wanaamini ni sehemu ya kusajili, yani kila dirisha likitokea lazima usajili, lakini dunia iko hivyo, umeona, unaonekana uko serious.
Lazima usajili. Ndio unaonekana, viongozi mahiri.
Nikupe mfano, Real Madrid akusajili madirisha mawili karibia matatu. Yani kuna namna ambavyo lazima kwanza ukubali kwamba hiki kikosi changu inabidi niende nacho nikitazame, kuna sehemu tutafika. Sasa kwetu umesema usajili na usajili na kuboresha,
Yaani kutengeneza na
Kutengeneza na
kutengeneza na
kuboresha.
kuboresha.
kuboresha, kuna hivyo vitu viwili kwenye usajili. Hapa kwetu yani nikitazama timu chache sana ambazo zinaboresha.
Nyingi zinatengeneza
Yani kila timu inatengeneza, yani kila msimu timu zinatengeneza upya timu zao kwa ajili ya msimu unaokuja.
timu yao kwa ajili ya msimu huo.
Either kwa pressure ya mashabiki kwamba naamini nisiposajili nitaonekana kwamba yani hakuna kitu ambacho nafanya. Either pia hizi 10% Luambano wakati mwingine ndo zinasababisha sajili ziwe nyingi sana.
Inalazimisha hii michakato ili watu wapate upigaji ufanyike.
Iwe mingi. Yani watu ili wale hizi process ziwe nyingi. Umeona bana?
Sasa kweli hiyo unasema, kwa sababu siwezi kuwataja watu, lakini kuna mabadiliko ya wachezaji unaangalia unaona kabisa hakukuwa na ulazima.
Mpaka unajiuliza kichwa. Huyu anayemtoa kwa mkopo na anayemuingiza. Kwa nini ulimtoa kwa mkopo? Wewe unaona kabisa hawa mbona huyu kama huyu tu.
Hawana tofauti.
Hawana tofauti.
Yani huyu huyu.
Huyu unamtoa, unamlazimisha kumtoa kwa mkopo, afu yule unayemuingiza. Sasa kuna haja gani ya huyu kumtoa kwa msibaki na huyu?
Yaani hakuna tofauti kabisa.
Kuna timu moja Luambano ila kuna mchezaji atakatoke kwa mkopo. Sasa jamaa alivyoniambia nikawa namwangalia yule mchezaji anayetoka, nikasema huyu anatoka kwa sababu hapa amekosa tu muda wa kucheza. Hata huyu anayekuja hawezi kucheza.
Hawezi kucheza basi.
Atakuwa kama huyu anayetoka.
Kama huyu.
Sasa kwa nini wasimwache huyu ambaye ameizoea?
Huyu. Anazoea tu.
Au nataka tu ibadilike picha ionekane kuna wachezaji wapya.
Sasa ile movement ile kuna upigaji pale connection.
Zile days zile inabidi ukae pale utambulishe majina mapya.
Kwa sababu Alex, kuna nafasi ambayo unamsajili mchezaji mpya, tayari ulikuwa na wachezaji watatu hawapati nafasi kwenye hiyo nafasi, alafu unaleta tena mchezaji mwingine aje aungane na wale watatu kukaa benchi.
Bwana, tumalizie tuna Ndondo Cup hivi tunavyozungumza asubuhi hii, Malkia Ndondo Cup kuna semina inaendelea.
Bana Luambano. Akemba hapana bana.
Kuna ndio maana unajiuliza nyuma hapa sasa inawezekana ni michakato ya upigaji tu. Umeona?
Eti wanakuja watatu wanaungana wala timu katika benchi.
Wakakae benchi, umeona? Malkia Ndondo Cup kuna semina inaendelea sasa hizi. Kwa timu zote shiriki zile, umeona bwana. Lakini vile vile nikujuze tu zile timu 18 zilizoingia robo finali zimeshajulikana zote, na robo finali itaanza kesho, ambapo kesho itakuwa kwenye uwanja wa Bandari, Tabata All Stars na Keko Furniture. Jumamosi Friends Ranger wanacheza na Sinza Star. Afu Jumapili Friends Ranger Sinza Star uwanja wa Kines. Jumapili Weekend Team na Vifundo uwanja wa Bandari. Jumatatu Kinondoni United na Kauzu FC katika uwanja wa Bandari. Hiyo ni michezo minne ya robo finali ambayo inataraji kuanza kesho. Tunafahamu kwamba Ndondo Cup msimu huu inapewa nguvu na Naweza, ambao wanatukumbusha wanaume kushiriki katika malezi ya familia. Wapo asasi ambao mbali ya maziwa wana yogurt za flavor mbalimbali. Kuna Dume Condom, kinga thabiti kwa mwanaume anayejiamini. Wapo Besta Super Specialized Polyclinic, hii ni hospitali inayotoa huduma za afya, umeelewa bwana. Na vile vile kuna huduma ya madaktari bingwa, pia wanatoa matibabu ya saratani.